Wadana anka wizraka, na tukakushushia, ni tukakuondoshea mzigo wako. Kuna wengine wametafsiri tukakuondoshea dhambi zako, lakini dhambi inakataa. Hata kama mtume ingekuwa anafanya dhambi kweli, isingekuwa alladhi anqadha dhahraka mpaka zimefikia hatua hiyo, mpaka mgongo unasikika unalia chui chui, Alladhi anqadha dhahraka, ambayo ilielemeza nini? Mgongo wako. Kwa hiyo hapo utaona wizra ni mzigo tu, sawa? Kwa sababu ya hili neno alladhi anqadha dhahraka. Ni vizuri kusema kama alivyosema mwenye Hadaiq Arraih waraihan, ile aya hiyo imekuja kwa kinaya moja, kwa sababu ummati zilizopita waliangamizwa kwa khasfi, wengine walizamishwa katika ardhi. Mfano wa huyo ni Qarun, sura 28 aya 81, wa khasafna bihi wa bidarihi al-ardha fama kana lahu min fi'atin yansurunahu min dunillah wama kana lahu min almuntasirin. Tulimzamisha yeye pamoja na nyumba yake. Alikuwa na godown ambalo aliingia. Kwa hiyo Karun alikuwa mtu jeuri wakati wa Nabii Musa. Moja ya sababu ya kuangamizwa kwake ni ujeuri wake. Basi ili wakhasafna, tulimzamisha, ardhi ilididimia na akazama chini ya ardhi. Alhamdulillah, tumesoma katika aya 8 za Alam Nashrah, tumefanikiwa kusoma aya ya kwanza, Alam nashrah laka sadrak, tukaona tulioyaona, alhamdulillah. Leo tuingie kwenye wawadhana anka wizrak, wawadhana anka wizrak alladhi anqadha dhahraka. Tuingie kwenye aya hiyo. Mwenyezi Mungu hapa anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, wadana anka wizrak, kwa maana rafa'na anka wizrak, au kama vile alivyofasiri katika Tafsir al-Maraghi kwamba wahatatna anka wizrak, tumekuondoshea au mzigo wako, au hatatna anka wizraka, tumekushushia mzigo wako. Lakini hii wadana anka wizraka, tumekuondoshea na tukakuondoshea mzigo wako. Alladhi anqadha dhahraka, mzigo ambao ulielemeza mgongo wako. Lugha hapa, ukianza na upande wa lugha, utaona wadana anka wizraka ni kama vile nafuatana na alam nashrah laka sadraka, kwa sababu kule singekuwa alam nashraha sadran lak, basi pia ingekuwa wadana wizran anka, Lakini ikawa alam nashraha laka sadraka badala ya alam nashraha sadran lak wa wada'na wizran anka. Hii maana yake nini? Kwa sababu ndani ya Qur'ani hakuna kisichokuwa na maana. Maana yake ni nini? Tufahamu kwamba anka ni jaru na majururi, Ni mutaalliqu bi wada'na. Sasa lakini hoja yetu, limadha kudima kabla almafuuli, kwa nini imetangulizwa kabla ya mafuul? Yani kwa nini imetangulizwa kabla huyo wizraka hapo?
Upande wa balagha tutasema ni tajilu almasarra wa tashwiqi ila almutaakhir. Tajilu almasarrati wa tashwiqi ila almutaakhir ni kuharakisha furaha na kutia hamu ya lile litakalokuja nyuma. Maana yake Mtume anaambiwa na Allah ambaye ameumba kila kitu, wa wada'na anka, hapo mpaka hapo tumekuondoshea na tukakuondoshea. Lazima awe na tashwiqi ila almutaakhir, sio awe na hamu ya kujua kwamba Mwenyezi Mungu ananiambia kwamba kaniondoshea nini. Kwa ndio maana hapa kuna tashwiqi, kuna taajili almasarra wa tashwiqi ila almutaakhir. Ni taajili almasarra, kuharakisha furaha, kwa sababu ni kwamba nimeshakuondoshea wewe Muhammad, Nimeshakuondoshea Muhammad. Sasa hapo ukishaambiwa jambo hilo kabla hata hujajua kuondoshewa nini, una furaha. Umeondoshewa nini? Ana hamu ya kusikiliza. Moja, atakuwa na furaha, ndio taajilul masarra. Lakini la pili itakuwa ni tashwiqi lilmutaakhir, anakuwa na hamu. Taajilul masarrat wa tashwiqi ila almutaakhir, na hamu ya kujua kile kinachokuja nyuma kwamba nini hicho kinachokuja nyuma ni wizaraka, mzigo wako. Wa wada'na anka wizraka, na tumekuondoshea mzigo wako, mzigo ambao sifa yake imeelezwa mbele, alladhi anqadha dhahraka, ndio bainifu. Mzigo wenyewe ni upi? Alladhi anqadha dhahraka, mzigo ambao ulielemeza mgongo wako. Unajua naqidh, naqidh ni sauti. Hapa kwenye At-Tahrir wa Tanwir anasema anqadha ni jaala shay'a dha naqidh, ni kwamba amekifanya kitu kuwa ni chenye sauti. Kwa hiyo hiyo hamza ndio iliyofanya hivyo. Kwa mfano kusema Ahmada, amemfanya kuwa ndio mwenye sifa. Unaweza kumfanya kusema hivi ja'alu shay'in dha, tumesoma katika maani al-af'al, si ndio? Ni ja'ala shay'a dha naqid, ndio anqadha kwa mujibu wa at-Tahrir wa Tanwir, amekifanya kitu kuwa ni chenye sauti ya kuelemewa na mzigo. Unajua kuna wakati, kwa mfano ukichukua kitu kizito ukakiweka juu ya gari au nini, kama gari ile haina uwezo wa kuhimili ile, au chukua kitu kizito ukaweka juu ya kitanda mathalan, utasikia kuna sauti zile zinatoka zile za kitanda. Ile ndio inaitwa naqidh, sauti ya kile kilichoelemewa na mzigo. Tunakwenda pamoja, tunakuja kwenye hizi maana za kilugha ili ukija ili uweze kufahamu vizuri aya hii kusudio lake ni nini. Wada'na anka wizraka. Kwa hiyo naqidhu ni ile sauti, nasema an-naqidhu sautu sariru al-mihmal, kwamba ni sauti ya mlio wa kitu kizito, wa mzigo. Wa sauti idhami al-mafasil, na sauti ya mifupa ile ikilia ile mifupa au vidole vile ukivi, ile sauti inaitwa naqidh. Sasa chochote kilichoelemewa na mzigo mkubwa kinatoa sauti. Sifa ya mzigo ambao Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake kwamba kamuondoshea, kasema kwamba ni alladhi, mzigo wenyewe ni ule ambao anqadha dhaharak, ulielemeza, ulielemeza mgongo wako, au pia ulifanya utoe sauti mgongo wako, sio? Ulifanya utoe sauti ya kuelemewa na mzigo mgongo wako, ndio maana ya jumla. Lakini itatosha kusema wawadhana anka wizraka, na tumekushushia au tumekuondoshea mzigo wako, alladhi anqadha dhaharaka, mzigo ambao ulielemeza mgongo wako. Sifa ya mzigo imeeleweka, aliondoshewa Mtume Muhammad. Sasa aya hii ukiitazama, jaat ala sabili almubalaghati fi intifai dhalika, imekuja kwa njia ya mubalagha, yani ukamilifu sana, kuzidi katika kukanushika hilo, yani katika kuachana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuondokana na hilo jambo la kuwa sasa ana mzigo mzito, kwamba utaona wadana anka wizraka, tumekuondoshea mzigo wako, ni kwa sabili ya mubalagha, kwamba rafa'na anka, mfano mtu ukimwambia rafa'na anka mashakkata ziyara, tumekuondoshea kabisa kabisa kabisa, tumekuondoshea mashaka ya nini? Ya safari, ya ziara unaokwenda. Kwa hiyo hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam ile wadana anka wizraka imekuja kwa mubalagha, kwa kwamba tumekuondoshea kabisa kabisa mzigo wako, alladhi anqadha dhaharaka, mzigo ambao ulielemeza mgongo wako. Ili uelewe, vuta fikra kidogo nyuma, ipeleke fikra nyuma kidogo kule kwenye alam nashraha laka sadrak, sawa, kwamba tumekukunjulia kifua chako, au hivi wewe Muhammad hatukukunjua kifua chako, tukaona kwamba ni kuepukana na yale mambo mazito sana na kadhalika. Wa wada'na anka wizrak, na tukakuondoshea mzigo wako, alladhi anqadha dhahrak, ambao mzigo huo ulielemeza mgongo wako. Kwa hiyo utaona kama ni ubainisho wa hiyo aya iliyopita alam nashraha, kwani baada ya inshirahi sadri Mtume aliondokwa na makubwa na matatizo na makubwa na alikuwa anayaona, yakiwemo ni maudhi ya Makuraishi pamoja na uzito ule wa arrisala, kama ilivyo katika tafsiru Al-Maraghi wa maana al-aya, maana hiyo aya wadana anka wizraka hatatina ma athqala dhaharaka min a'ba'i risala hatta tuballighaha faja'alna at-tabligha alayka sahla wa nafsuka mutma'innatun radiya. Asa maana hiyo aya wadana anka wizraka in tafsiru Al-Maraghi, tumekushushia, tumeushusha mzigo wako kutoka kwako. Manake Mtume ni kama vile alikuwa amebeba mzigo mzito. Min a'ba'i risala ma athqala dhahraka, ule mzigo ambao umetia uzito, umelemeza mgongo wako. Min a'ba'i risala, min ya bayani, Na mzigo huo ni ile mizigo ya ujumbe wa utume. Utume sio kitu kidogo. Hata tubalighaha, mpaka ukaufikisha ule ujumbe wa Mwenyezi Mungu kama inavyotakikana. Ufahamu utume sio kitu kidogo. Nabillahi nani ule Yunus, Dhunnun, ambaye anaitwa Dhunnun, Alimezwa na huyo nun, huyo samaki wa baharini. Sasa chewa alimeza yule. Asili ya kumeza alichoshwa na wale watu, namna kila akiwaelekeza dini ya bana, ngoja niende zangu. Kupitia baharini, samaki kammeza, akakaa kwenye tumbo la samaki siku tatu. Kule akakumbuka akasema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Uradi huo aliofanya huo, samaki yule hakuweza tena kumzuia tumboni, akamtapika. Ndio tuambiwa utakapokuwa kwenye karbu na adhim, matatizo makubwa, wewe unasema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Walaula kana minal musabbihin lalabitha fi batnihi ila yawmin yub'athun. Lau asingelikuwa katika waliosema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin lalabitha fi batnihi ila yawmin yub'athun, angekaa ndani ya tumbo lile la samaki mpaka siku ya Kiyama, siku atakapofufuliwa watu. Lakini hapa ni kuonyesha tu kwamba lirisalatun a'da, utume una mizigo ambayo ni mizito sana. Kwa hiyo hapa anasema hatatina ma athqala dhahraka min a'da'i risala, tumekuondolea mizigo, tumekushushia kile ambacho kilikuwa kina uelemea mgongo wako, kinatia uzito kwenye mgongo wako mpaka zasikika nini? Sauti. Sasa mbona utume sio kitu ambacho kinaonekana mpaka usikie sauti vipi? Kumefananishwa tu, imefananishwa kwamba ule mzigo wa utume Mtume sallallahu alaihi wasallam aliupata, kwa sababu moja ya mzigo mkubwa aliopata wa kifikra ni pale ambapo alipokuwa anaitwa Al-Amin, kutoka kwenye kuitwa Sadiqul Amin, mkweli mwaminifu, wanamuita wa Makuraish. Kabla ya utume alikuwa wakimuita Al-Amin, mpaka sasa imefikia mahala wanamuita Majnun, mwendawazimu yule, mpaka anapigwa mawe kwa sababu ya utume, mpaka anazomewa kila mahala kwa sababu ya utume, jamii yote imemtenga kwa sababu ya utume. Hili tu hata wewe mwenyewe ningekupa stress, si ndivyo? Ni katika aada, sio? Mwenyezi Mungu alimfanya ziwe nyepesi. Faja'alna tabligha alayka sahla, tukafanya kufikisha kwako ni kwepesi. Wa nafsuka mutmainnatun radhiya, na nafsi yako ni yenye kutulizana, hali ya kuwa ni nafsi radhia, yenye kuridhia. Na pia ukisoma katika Tafsiri al-Kabir ya Fakhru Razi, ameenda pia baadhi ya sehemu kaenda hivyo hivyo kwamba wadhana anka wizraka, tumeuondosha mzigo wako, tumekuondoshea mzigo wako, tumekushushia. Alladhi anqadha dhahrak, mzigo ambao ulielemeza mgongo wako. Asema takhfifu abai nubuwa allati tuthqilu dhahra min alqiyami biamriha, ni mizigo ya utume ambayo inaelemeza mgongo kutokana na kusimamia amri zake, kusimama kwa ajili ya amri yake ya utume. Tumeona maana ya kwanza ya wadhana anka wizraka, alladhi anqadha dhahraka. Sasa tuendapo na maana hiyo, je, haimuenei Muislamu? Inamuenea kwa sababu hii Qur'an inakuja khasatan, wakati mwingine inakuja habari ni khasatan kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-ibratu fi umumi lafdhi la bikhususi sabab, mazingatio kwenye aya Ni kuenea kila mtu, si kuhusikana na sababu. Utauliza, je, kwa Muislamu aya hiyo mimi na wewe inaweza ikakuenea? Inakuenea ukipatwa na hiyo nuru. Nuru hiyo Mwenyezi Mungu atakuingizia. Hizi ibada zote tunazofanya zinaingiza nuru ndani ya moyo. Inaingia nuru mpaka inafikia mahala unaamini qadari. Ukishaamini qadari, ni moja ya kituo kikubwa cha dunia na mambo yake yote, mizigo ya dunia kuona kama imeshushwa, kuepushwa na wewe, kwa sababu kubwa itakalokupata utasema alhamdulillah, dogo utasema alhamdulillah. Kwa hiyo nakuhusu sina hadithi kwamba inna nura idha dakhala alqalba infasaha wansharaha, nuru ikiingia ndani ya moyo, ule moyo unapata kutanuka na kupata nafasi. Maana yake ni kwamba moyo sasa una uwezo wa kupokea mambo mazito hata yawe vipi. Sasa Mtume Muhammad alifanyiwa hiyo inshirahu sadri, kukunjuliwa moyo, na Mwenyezi Mungu akatangaza kwamba amefikia level iliyokuwa kubwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, level ya kuweza kuhimili chochote kinachoitwa dunia, sukosuko wote wa dunia. Ndio maana hapa akasema wa wada'na anka wizrak. Kwa sisi waumini naona haitokuwa wada'na anka wizraka, eh? Maana hii kuna takhsisi hapa, kudima anka ni jar na majrur baada taakhurihi liifadati badali ani taakhurihi liifadati takhsis. Imetangulizwa hiyo anka kuonyesha kwamba kuna umaalumu wa kuondolewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sisi, si ndivyo? Lakini hata wewe kama imani utakuwa na hiyo sidiqul iman, imani ya kweli kabisa, ukweli wa imani, dunia na vilivyomo ndani yake utaona ni kitu chepesi. Sawa, eh? Hiyo adhana anka wizraka nayo itakupata kwa levo yako, na umeshatokea watu wa namna hiyo. Kwa mtu ambaye umezoea kutembea na miguu yako miwili, una mikono yako miwili, unafanya shughuli zako, ikatokea ghafla umekatwa mguu, hiyo hali mpaka uizoee uikubali, itachukua muda gani? Itachukua kitambo kirefu, ndivyo sivyo? Lakini kuna mtu anaitwa Urwa bin Zubair, ni mfano mzuri wa kwamba hata asiyekuwa mtume anaweza akipata hiyo inshirahu sadri, dunia na matatizo yake yaona nyepesi tu. Alikatwa mguu yule, lakini alipokatwa mguu alisema, Mwenyezi Mungu uliniruzuku wewe. Anaambia watu waliokuja kumuona, Mwenyezi Mungu aliniruzuku nguzo nne, yani mguu, mikono miwili na miguu miwili. Sasa ameondosha nguzo moja, aliyoyabakiza ni mengi kuliko alichokiondosha. Alhamdulillah, namshukuru. Pia akasema Mwenyezi Mungu amenipa afya, kwa maana ameniondolea mitihani kwa miaka mingi sana. Katika saa chache katika hiyo miaka mingi amenipa mtihani, namshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini kama wewe huna hiyo inshirahu sadri, utaona wewe kung'oka sikio, utaona kama vile hujawahi kupata neema hata moja. Hayo malalamiko yake, umefahamu? Lakini nadhani wadhana kaizaraka imeeleweka hapo, kwamba hata usikuwa muumini, hata usikuwa mtume, tengeneza imani yako vizuri mpaka upate hiyo kitu kinachoitwa sidqul imani, ukweli wa imani. Makubwa utaona mepesi. Tulitoa mfano wa Safia binti Abdul Muttalib, namna alivyopokea kifo cha nani? Hamza bin Abdul Muttalib. Anasema inna dhalika fillah laqad raditu biqada'i llah wallahi la asbiranna Wala ahtasibanna insha Allah. Na ili uwe na subira ya waliofaulu ni muombe Mwenyezi Mungu akupe inshirahu sadri, inshirahu sadri. Ndio maana Nabii Musa naye aliomba, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Aliomba sharhu sadri kwa sababu utume ni jambo gumu, sawa, lakini dunia yenyewe mambo magumu. Tumuombe Mwenyezi Mungu naye atukunjue vifua vyetu. Maana ya pili ya aya hiyo ni hoja ya wale imejengeka kwenye neno wizra, wa wada'na anka wizraka. Hili neno wizra limewafanya baadhi ya watu kuona kwamba Mtume Muhammad alikuwa na madhambi, kwamba ile maana yake ni dhambi. Kwa nini? Kwa sababu imekuja kwenye Qur'ani mzigo kwa maana ya dhambi. Maana wizrun ni hamlun kathir, hamlun thaqil. 664 Qur'an, wala taziru waziratun wizra ukhra thumma ila rabbikum marji'ukum fayunabbi'ukum bima kuntum fihi takhtalifun. Hapo wizra, wa wada'na anka wizraka, unaona kuna neno wizra, wala taziru waziratun wizra ukhra, hatobeba mbebaji mzigo wa mwingine, kukiwa na maana hatobeba mbebaji yoyote dhambi ya yoyote. Thumma ila rabbikum marji'ukum, kisha kwa Mola wenu marejeo, fayunabbiukum bima kuntum fi takhtalifun. Lakini kuna aya nyingine 17:5, wala taziru waziratun wizra ukhra wama kunna mu'adhibin hatta nab'atha rasula, sivyo? Hatobeba mbebaji mzigo yoyote na hatukuwa wenye kuadhibu mpaka tupeleke mtume. Fatiri aya 18, wala taziru waziratun wizra ukhra wa in tad'u muthqalatun ila himliha la yu'malu minhu shay'un walau kana dha qarba, walau kana dha qurba. Wala taziru waziratun wizra ukhra, hatobeba mbebaji dhambi ya mwingine. Wa in tad'u muthqalatun ila himliha, na ikiwa ataomba mwenye kubebeshwa mzigo mwanamke juu ya mzigo wake, la yuhmalu minhu shay'un, hakutobebwa katika mzigo wake chochote, walau kana dha qurba, ajapokuwa ni ndugu. Inazungumziwa kiyama, kwa maana ni dhambi, wizru. Kwa wadana anka wizraka, na tukakushushia, ni tukakuondoshea mzigo wako. Kuna wengine wametafsiri tukakuondoshea dhambi zako, lakini dhambi inakataa. Hata kama mtume ingekuwa anafanya dhambi kweli, isingekuwa alladhi anqadha dhahraka mpaka zimefikia hatua hiyo, mpaka mgongo unasikika unalia chui chui, Alladhi anqadha dhahraka, ambayo inaelemeza nini? Mgongo wako. Kwa hiyo hapo utaona wizra ni mzigo tu, sawa? Kwa sababu ya hili neno alladhi anqadha dhahraka. Ni vizuri kusema kama alivyosema mwenye Hadaiq Arraih waraihan, ile aya hiyo imekuja kwa kinaya, fumbo, ana ismatihi min adh-dhunubi, kutakasika kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuepushwa kwake na madhambi, wa tathhirihi min al-adnas, na kutoharishwa kwake na uchafu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hata ikawa kwamba ni wizra, ikawa wadhana anka wizra, katika kuondoshea dhambi zako, ni kwamba ni vile kwamba mtume kaondoshewa kabisa kwamba yeye si mtu wa kufanyaje, kufanya dhambi, ikahesabika mbele ya Mungu kwamba ni dhambi, kosa likaitwa kwake ni dhambi. Kwa mtume hakuna dhambi. Kuna pamoja eh? Mtume yeye hana dhambi. Inna fatahna laka fatahan mubina, liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Sasa hiyo aya yaonyesha mtume hana dhambi, si ndio? Tumekufungua wewe Mtume Muhammad, tumekupa ushindi, ushindi uliokuwa wazi, ili akusamehe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaliyokutangulia, ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara, yaliyokutangulia ambayo yaliyotangulia katika madhambi na kuja nyuma. Kwa hiyo maana yake mtume hakuna kitu kwake kinachoitwa dhambi kwa mujibu wa hii. Kama hakuna kitu kwa mtume kinachoitwa dhambi, maana yake mitume si maasumun, ni wenye kuhifadhiwa na madhambi. Kwa hiyo waweza ukatafsiri wadhana anka wizraka, kwa wale waliotafsiri tumekuondoshea dhambi yako, ni kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye kaondoshwa katika kufanya nini? Dhambi, ambazo alladhi anqadha dhahraka, ambazo zimeelemeza nini? Mgongo wako. Kwa hiyo hata anasema wizra ni dhambi pia, itakuwa ni kinayatun an ismatihi min adh-dhunubi wa tathhirihi min al-adnas, ni kinaya ya kuhifadhika kwa kuhifadhiwa kwake mtume na madhambi na kutoharishwa kwake na machafu. Kwa hiyo hiyo aya wadhana anka wizraka, kwa upande huo utasema maana yake ni tamamu ismatin anidhunubi, ni ukamilifu wa kuhifadhiwa na madhambi mtume. Maanake madhambi ni mzigo, ndivyo sivyo? Tena ni mzigo ambao unaweza pia ukaelemeza mgongo wako kwa hakika na kwa majazi. Madhambi yanaweza kuelemeza mgongo wako, unaweza ukafanya dhambi mpaka ukapinda mgongo. Mungu atuepushe. Vile vile una hoja ya pili, wadhana anka wizraka, njia nyingine ni kwamba ni kuondoshewa dhambi za ummati wake, yani kupunguziwa madhara ya dhambi ya ummati wake. Madhambi yana athari katika ulimwengu. Moja ya athari ya ulimwengu ni kuangamizwa. Sasa kwa ummati Muhammad, hatutoangamizwa kwa dhambi moja kwa moja, isipokuwa baadhi ya sehemu watapata tufani, lakini baadhi nyingine hapana. Kaumu zilizopita wakifanya dhambi walikuwa wanaangamizwa wote waliofanya dhambi, lakini ummati Muhammad itakuwa leo ni huko, kesho ni kule, lakini si kwa mara moja watu wote waangamizwe kwa madhambi. Ummati Muhammad hiyo hamna, na ni kwa sharafu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wama kunna muadhibina wama kana Allahu liyuadhibahum wa anta fihim, wama kana Allahu liyuadhibahum wa anta fihim, hakuwa Mwenyezi Mungu ni mwenye kuwaadhibu ummati Muhammad, wa anta fihim, na hali ya kuwa wewe Muhammad u pamoja nao au uko ndani yao. Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka kiyama tuko naye sisi. Dalili ni hivi, tuko darasani twasoma maneno ya Mtume Muhammad. Sasa wama kana Allahu liyuadhibahum, hakuwa Mwenyezi Mungu ni mwenye kuwaadhibu ummati Muhammad, wa anta sababu wa anta fihim, na hali ya kuwa wewe ndani ya huo ummati Muhammad. Kwa utaona kwamba kwa sababu ya utukufu wa Mtume Muhammad, wale waliowahi kuomba kuangamizwa hakuangamizwa. Makoraishi makafiri wakati wa Mtume walimwambia Mwenyezi Mungu kwamba tupige mawe tufe. Wala walichoka sana kwamba watu wamiminiwe, ikiwa haya yanayosema ni kweli, basi famtur alaina hijarata minas sama, si ndio?
Kwamba tupopotee kwa mawe kutoka mbinguni, tunyeshezee mvua ya miamba ya mawe matupu kutoka mbinguni. Na wanajua kwamba huko kuna kaa mawe pia, kuna kaa mawe huko, kuna mawe mengi sana. Vile vimondo vile ni mawe, yale ni mawe yale ambayo yanaweza ni mengi mno kwenye anga, yanakuwa mengi kweli kweli kwenye anga. Rejea darasa yangu ya ZBC2 ya vimondo, utaona yale mawe namna nilivyokuwa naonyesha yale. Ni mawe mengi na makubwa. Wanasema sisi bwana Mwenyezi Mungu, kama haya kweli anayosema Muhammad ni kweli, amtira alaina hijarata minas sama, tupopotee kwa mawe, tunyeshelezee mawe kutoka angani. Lakini ummati Muhammad haufanyi hivyo kwa sababu ya Mtume Muhammad. Kwa hiyo kuna waliopita, wawadhana anka wizraka, na tumekuondoshea mzigo wako, alladhi anqadha dhahrak, ambao mzigo huo ulielemeza mgongo wako. Ni kwamba ni ule mzigo wa fikra kuhusu ummati Muhammad. Fakhru Razi kwenye Tafsiri al-Kabiri anasema wadhana anka wizraka annaha dhunubu ummatihi sarat kalwizra alayh, ni kwamba kwa mambo alivyo madhambi ya umati wake yalikuwa kwake kama mzigo ulio juu yake. Madha yasnau fi haqqihim ila an qala wama kana Allahu liyuadhibahum wa anta fihim. Hii nimenukuu kwenye Fakhru Tafsir al-Kabir. Sasa nini angefanya kwa haki yao mpaka iliposhuka aya aliposema Mwenyezi Mungu wama kana Allahu liyuadhibahum wa anta fihim. Hii ina maana kwamba mtume alikuwa na mzigo mkubwa unamsumbua moyoni. Kwa ile alam nashrah, moja ya vitu vilivyoondolewa vilivyokuwa vikimghasi mtume, mzigo mzito uliokuwa kumghasi Mtume Muhammad, kwa tafsiri hii sasa ni pamoja na fikra na kuhakikishiwa kwamba ummati Muhammad wao hawatoadhibiwa kama walivyokuwa wanaadhibiwa nyumati zilizopita, kuangamizwa kwa mara moja, kwa sababu ummati zilizopita waliangamizwa kwa khasfi, wengine walizamishwa katika ardhi. Mfano wa huyo ni Qarun, sura 28 aya 81, wa khasafna bihi wa bidarihi al-ardha fama kana lahu min fi'atin yansurunahu min dunillah wama kana lahu min almuntasirin. Tulimzamisha yeye pamoja na nyumba yake. Alikuwa na godown ambalo aliingia. Kwa hiyo Karun alikuwa mtu jeuri wakati wa Nabii Musa. Moja ya sababu ya kuangamizwa kwake ni ujeuri wake. Basi ili wakhasafna, tulimzamisha, ardhi ilididimia na akazama chini ya ardhi. Tunakwenda pamoja, akazama chini ya ardhi. Sasa mambo haya hayatotokea kwa ummati Muhammad, na mambo haya yangeweza kutokea kwa kaumu nzima, yanaweza katokea kwa baadhi ya sehemu, kwa sababu Mtume kasema sayakunu fi akhiri zamani khasfun, na hili halipingani hili na hili. Kutatokea katika akhiru zama, kutatokea kudidimia kwa ardhi, maeneo mbali mbali katika ardhi yatakuwa yanadidimia katika hizi zama za mwisho. Wakafun, na kupopotolewa kwa hayo mawe yanayotoka mbinguni. Wa maskhun, na kufutwa nyuso. Idha dhaharatil maazif, pindi zitakapodhihiri ala nyingi za muziki, ala nyingi za muziki. Walqainat, na waimbaji wakiwa wengi wanawake. Wastuhillatil khamru, na pindi itakapohalalishwa pombe. Meleka, eh? Hii ni hadithi sahihi, pamoja kwamba kuna hadithi ambayo ina daraja ya hasan li ghairihi. Mtume alisema fi hadhihi al-ummati khasfun, Una umati huu kudidimizwa, ardhi kudidimia chini. Tuliogopa, tuliwahi kuzisoma hizi hadithi ilipotokea ile tetemeko la wapi Uturuki, kuona yale magorofa yanadidimia chini, sema ndio khasfu nini inatokea, lakini khasfu ile na zile dalili za kiyama tu. Wa maskhun, na kuna kufutwa uso, kubadilishwa nyuso. Si Mayahudi waliambiwa kunu qiradatan khasiin, kuweni nyani duni kabisa. Na wale kubadilishwa kuwa nyani wakabadilishwa kuwa nguruwe, kwa kumuudhi Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio mashu. Lakini tu anasema itatokea pia mashu, nyuso hizi zitabadilishwa, ima itokee kwa sababu ya maradhi, hiyo tu unaamka asubuhi huna macho huna pua, lakini unapumua, Wakafu, na kupopotelewa mawe. Hii kafu ilitokea kwa nani? Wale watu wa Nabii Lut. Falamma jaa amruna ja'alna 'aliyaha safilaha, ndio Qur'an inavyosema, wa amtarna alayhim hijaratan min sijilin mandud. Qur'an hiyo kwamba hii inaonyesha kwamba walipopotolewa kwa nini mawe watu wa Nabii Lut, wale walikuwa wafanya vitendo vya kishoga. Tulifanya, Mungu anasema niligeuza juu kuwa chini. Vitu vinavyoweza kufanya kafu katika hii dunia ni kitu kimoja tu, maasi ya namna moja tu ndio sehemu kubwa inaweza ikasababisha kafu, ushoga. Faqala sasa wale waligeuzwa juu chini, amtarna alaihim hijaratan min sijil, tukawanyeshelezea mawe kutoka na udongo mkavu. Sasa mambo haya kwa ummati Muhammad yatatokea, lakini si kwa ummati wote kuangamizwa kwa mara moja kama walivyofanya watu waliotangulia. Ndio maana ya hiyo wadhana anka wizraka walivyofasiri mashekhe hao kina Fakhrur Razi katika Tafsir al-Kabir, tukakuondoshea mzigo wako, kwa sababu Mtume anajua habari ya khasfu ilivyokuwa mbaya, kule kudidimizwa ardhi, anajua mashu, kufutwa maumbile na kugeuzwa maumbile kuwa kitu kingine ilivyokuwa kitu kibaya, anajua kafu ilivyokuwa kitu kibaya. Kwa hiyo ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuambiwa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim, hakuwa Mwenyezi Mungu ni mwenye kuwaadhibu hawa ummati Muhammad na hali ya kuwa pamoja nao. Basi hiyo akaichukua maana nzima hiyo ni wawadhana anka wizraka alladhi anqadha dhahrak, ukaondoshea nini mzigo wako ambao unaelemeza mgongo wako. Mtume aliposema kwamba kutakuwa na khasfu na mashu na kafu, mtu mmoja, sahaba mmoja akamuuliza, faqala rajulun min almuslimin, akasema sahaba mmoja, ndio huyo mtu mmoja katika Uislamu, ya Rasulullah, wa mata dhalika, ya Mtume, ni lini jambo hilo kutokea? Qala idha dhaharat alqiyanu, hasa pindi atakapodhihiri sana, dalili yake kwamba iko karibu kutokea mambo hayo, idha dhaharat alqiyanu, watakapojitokeza sana waimbaji wanawake, wal maazifu, na ala za mziki zitakapotawala, washuribatil khumuru, na pombe zikanywewa. Sasa kwa hadithi ya Mtume mimi sijui kama waimbaji wanawake wamejitokeza na hizo ala za mziki, lakini wewe unaweza ukajua. Kama ni hivyo, tujipange, umefahamu? Kwa hiyo tunaporudi kwenye nukta yetu ni kwamba wadhana anka wizrak kumefasiriwa kwamba ni kuondoshewa madhara ya umma, madhara ya dhambi za nini ummati wake, kwamba ummati wake watakuwa wanaadhibiwa kwa siri, manake hawa wana adhabu za kaburini. Nyumati zilizopita walikuwa hawana adhabu za kaburini, wanaadhibiwa hapa hapa, kifanya kosa ni hapa hapa, Lakini sisi adhabu zetu zipo hapo kaburini. Mwenyezi Mungu atusalimishe na makaburi, Atuondoshee adhabu za kaburini, atusalimishe. Kwa hiyo hii wadhana anka wizrak ndivyo walivyopita wanawazuoni, alladhi anqadha dhaharaka, ambao mzigo huo umeelemeza nini? Mgongo wako. Nadhani kwa leo tuishilie hapa. Mwenyezi Mungu atuwafikishe. Subhanallah bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Subhana rabbika rabbil
Izzati amma yasifun, wassalamu ala al-mursalin.